And Mansu Li is in the house.
Yeah, of course tuko na Mansu Li Sinza Star kwa ajili ya kuja kutambulisha joint mpya, lakini pia tuko na mwanetu anaitwa Jiga Jigalo.
Uh-huh. Gigolo.
Sasa kabla ya kutambulisha ngoma yake, naomba kwanza beat Mansu Li na Jiga watu bless, alafu tutambulishe ngoma. Naomba beat kwanza tupate michano. Jigalo, put the phone on. Tuanze Jigalo.
Yeah. Yeah. Hisia za booth mfano matusi, imuvi ni ngumu nyeusi, baba ya humo wawezi, kama ni gari naendesha na Benz na wakimbiza wafanye nyepesi, watoto mama kukaza wawezi, naandika message kama Tupac, then napita japo wataki, mimi ni mbishi kwa sisichoki, jemada bado sitoki, kiwezo nazidi na kazi, nagonga ngumu na sio nyepesi, kwenye kipaza na kaza na paza mafunzo nasema naweza, wale wachawi wanaungama hawaogopi kupita kusema, bora fedhea kuliko lawama, jua midundo napita na hema, hizi salamu wape wakush, na hasu niweze kuwish, nacheza dili bila kugush, na kaza niweze kupush, michano ni yangu hakuna kukopi, japo foleni ni kubwa ikati, tumbe tuchane sifike wakati kufika kilinge machizi wataki, lugha ya kwetu bado ina kosti, masimango ni mengi rafiki, kipi ni bora ni kipi na chance, kugundua bado inahitaji nafasi, wane leo na bana tu, roho mbaya na hosta tu, hawajui napanga Mungu chuki zao bure tu, waseme siache misingi kushuka ni bado nafahamu zaidi, nashuka kibidi nafanya kibidi kwa hizi flow hakuna kunzidi, jasiri hacha siri kupata ni ngumu nahitaji fikiri,
Oh. Hey.
Yes.
mimi ni ubongo siwezi kufeli naendesha zizidi kwa uwezo.
Okay Jigalo, okay. Wewe jamaa umefanya sana Jiga.
Yeah.
Ndo sababu ya kujiita Jigalo.
Ndo Jay-Z watu wa nyumbani.
Yeah.
Okay, Mansu Li twende brother, to bless na beat kidogo. Ha? Sinza Star.
Yeah, ni Sinza Star na Jigalo Madini, wenyeji so wakuja washamba, karibu mjini, karibuni kitaa na wajanja ndo sisi, dele we hustle hard tupate mkwanja mavipi?
Yeah.
I'm big bro, let's talk about big things, daddy this, daddy that, we don't wanna know. Story za kizushi maskani unaturushia, mambo ya msingi kiuno sijui nane na kiba mia.
Yeah.
You can tell me nothing, I do what I gotta do ndani ya up long time kwenye game, sifanye nipate ujiko ila wananijua kila same vile na flow cover kona punch wanasema you killing them, killing them, killing them.
Yes. Of course tuko na brother Mansu Li kwa ajili ya kuweza kutambulisha joint yake mpya, lakini ameona sio kitu kibaya kuja na Jigalo kwa sababu tuna punchline kupitia Bang ya Pro24 DJs, au sio?
Yeah.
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 Mansu Li, hii ngoma mpya inaitwaje na umezungumzia nini humo ndani?
Ngoma inaitwa Mishemishe, nilirekodi mwaka jana mwezi wa 9 kwa Sijamoka pale Dream Booth.
Yeah.
Sijamoka kwenye beat, amesimamia kitu kizima kuanzia vocal, beat, mixing, mastering. Na Mishemishe ni ngoma fulani nakumbuka last time nilikuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa studio.
Yeah.
Yeah.
Nimechana hiyo verse nikaona kama Keta ananitania, ananiambia, mbona umechana kama kwa hisia ya ukweli nini na kuhusu nini? Nikamwambia hivi vi story vinakuwa vya kufikirika unakatwa lakini vina ukweli, yani kwamba uweze ukawa umerap tu kitu imagination, yani umetoka ulipotoka. Unaweza kuwa umecreate lakini ni kwenye mazingira ambayo yanatokea kila siku, ukasema hivi vitu nikiandika viua vinatokea kwa watu.
Kwa hiyo mtoto mlikutana.
Yeah, sure.
Some
Yeah, kwa hiyo Mishemishe naelezea ni story ambayo mimi nilikuwa kwenye mitikasi ya kwenda kupiga show, nimeenda kupiga show mkoa mwingine.
Yeah.
Lakini kwa jua umeshaingia kwenye huo mkoa mchana wake labda unakuwa na mishemishe zile, labda unaenda kutafuta nguo au nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nipo kwenye mishemishe zangu zile nikamwona mtoto kwa mbali anakuja upande ambao mimi nipo.
Okay.
Nikasema da, she is so cute man. Mimi naweza ongea naye yule tukaelewana, mbona namuona kama sio ligi yangu, yani ni ligi kubwa afu mimi ligi ndogo.
Kama mzuri sana. Yeah.
Lakini nikasema anyway, ya mimi nasema naye vyovyote itavyokuwa poa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nielezee hiyo verse ya kwanza nimeongea naye na nini mpaka tunabadilisha namba na ananiambia nimcheki baadaye.
Itakuwa hivyo hivyo.
Verse ya pili na hiyo baadaye imefika ndo namvutia waya bwana, mpa location ambayo mimi nipo, anaibuka.
Okay.
Tuna bang mpaka ile tuna ile mida ya kwenda kwenye show.
Yeah.
Promoter anakuja bwana, mida ya kwenda kwenye show nini, namwambia mtoto bwana vipi twenzetu, anasema a, mimi nitabaki tu, ukirudi utanikuta.
Keti ndo amefanya hii ngoma ikatengenezwa.
Based on true story.
Nakumbuka last time ulikuwa unaifanyia punchline, afu sisi tukawa tunaitikia kwenye mishemishe, kwenye mishe, au unakumbuka?
Nini? Ah yes, I remember. Bruh, good stuff. Sema ile statement ya sex sells nakubaliana nayo 100% cause huu wimbo everybody is singing along. Ni kitu ambacho shule, chuo, mtaani, barabarani vinatokea mishemishe, unakutana na totos pale, alafu mwisho wa siku yaliyomo yamo.
Yeah.
Agree or disagree?
By the way, tumesikiliza ngoma, big up sana brother, of course.
I agree. Shukran sana.
Nimemsikiliza Mansu Li yule ambaye pia namfahamu. Kuna mipango ya video?
Mipango video inakuja ila haiwezi kutoka soon sababu bado haijashutiwa.
Okay.
Yeah, lakini mipango definitely ipo kabisa.
Kwa hiyo watu tutarajie tu. Na baada ya hii sasa hivi sasa umerudi rasmi back to back au utadelay kama kawaida yako?
Yeah. Ni back to back, na hii ambayo imeanza tangu mwaka jana ambapo nilikuja hapa Pro
Yeah.
Yeah.
nikasema hii sasa hivi itakuwa ni back to back. Na kama mtu amekuwa anafuatilia wana kweli ni back to back.
Okay.
Kwa hiyo hapa nitaipa tu gap nisikilizie, then sababu actually ngoma zenyewe zipo kitu studio kibao nisha rekodi.
Okay.
Yeah.
So swala la kusema nasikilizia niingie studio sijui niandae mashairi, unaanza kuandaa ile kimapepe mapepe na nini.
Yeah.
Yeah.
Tumempoteza mwanatamaduni mmoja Godzilla freestyle, mdogo wako katika watu ambao walibaki kwenye vizazi vya freestyle walibakia wao.
Yeah, rest in peace.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Zizi?
Safari yetu moja yeye ametangulia, sisi tunafuatia. Yaani kikubwa ambacho mtu anapoondoka mnachoweza kufanya huku nyuma kilichobaki ni kumwombea dua njema, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Amen.
Hakuna nyingine mnachoweza kufanya kwa mtu ambaye ameshaondoka. Ila dua njema ni muhimu.
Okay.
Kama tunapokuwa tunamkumbuka, basi tusimkumbuke tu kwa kumpost.
Yes. Yeah.
Tuwe sababu mwenzetu yupo kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo dua njema ni muhimu.
Mm.
Yaani hicho ndio tunachoweza kumsaidia kwa kule alipo.
Okay.
Yeah.
Jigalo, mwanetu, inakuwaje?
Yeah. Yeah. Fresh mwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe una project zako inakuwaje? Hujaja kutubless na chochote?
Ipo hapa ngoma nimeleta inaitwa Namba.
Okay.
Ngoma yangu mpya Jiga Love featuring Chege.
Inaitwa namba. Okay, KG.
KG, do we have number?
Okay, tutaicheza baadaye, zungumzia tatupa, tutaicheza baadaye.
Yeah.
Umemshirikisha Chege.
Yeah.
Baada ya hiyo ngoma tarajie nini?
Mangoma tu mengine nini makali nini na nini. Yeah.
Au sio? Unafanya kazi na Mansuri au ni mwanao tu?
Yeah, kwa sababu Mansuli. Tunafanya kazi way back. Mimi kama mdogo wake Sinza Star. Si wote Sinza Star.
Okay.
Aw.
Yeah.
Okay, msanii ambaye unamtazama sana ni Jiga kwa sababu mmefanana
Yeah, pia.
au sio?
Yeah.
Thanks for coming brother.
I don't know shukran.
Ngoma yako naicheza dakika 0 hapa, naona ndo ananiwekea jamaa huyu.
Ah, okay.
Tutagana agana naye. Mansuri, kaka, ngoma mpya hii unawaambia nini wa Tanzania?
Yeah. Nachoambia tu ambao wanasikiza TBC wanajua vipindi ambavyo vinapiga muziki wa kizazi kipya. Mimi nishamaliza upande wangu, upande wao support kwao, kwa wale die hard fans wangu ambao kila siku wanakuwa wanapiga kelele nikiwa kimya.
Yeah. Yeah.
Mzigo huo hapo, Mishemishe produced by Sijamoka, support yao ili mzigo uweze kufika mbali zaidi.
Yeah.